Tu watu wasichana nakuona na sura looks and deceiving. Ujinga mtupu uko kwa akili yako. Unasikia marafiki zako. Uko na akili gani wewe? Uko na akili gani?
Kwani sina akili?
Utaki una. Acha nikwambie hauna akili.
Eh, kumbe.
Hauna. Utanidu, hauna akili.
Sasa ati mtu wa nani?
Fiti sana Angel.
Mtu wa nani ona huyu?
Well, anyway, so Fred ulikuwa umetuita hapa leo. Sasa shida iko wapi tena?
Hey, Angel manze. Things are not good on my side. Wah! Lakini madem manze, you ladies. Nyi wasichana. I think that's why hata Yesu hakuwa na disciple dem. Imagine you dem, huyo bola hata na suspect si yangu. Juu mabeshte zangu imagine naona mabeshte zangu ni kama wana groove groove.
Eh?
Wanafuatana fuatana. Na nikifanya uchunguzi wangu kama CID napata hiyo ball. I'm not responsible. Na ngoja tu hiyo DNA ikitokea.
Esther.
Mimi sijaona mtu anakataa damu yake. Ukatae ukubali, mimba ni yako. Juu mimi siwezi beba mtoto peke yangu.
Eh, no.
Hiyo ndio ukweli. Mimi na wewe.
Walai. Kuna friend wangu mwingine hata nimeshapata namba yake. Tumeanza kuongea ongea ni kama anajua fununu. Juu dem is untrustworthy.
So like huyo beshte yako ni ndo baba ya mtoto ama like what are you saying? Hizo fununu.
Ni kama hiyo story yako nayo ni kama nashukia ndio bai. Ni kama najua muda wa mtoi. Tulikuwa tuna work na hiyo boy.
Unajua mapenzi ukiingiza watoto wanafunzi wadogo wadogo, juu yeye anakuanga na marafiki tu wadogo wadogo. Hawatakusaidia, mtu hajaizaa mtoto, atajua aje? Atajua aje how?
Nao ni mabeshte wagani wenye yeye anasema? Kwani wewe mabeshte zake mnaongeanga nao?
Mimi siongeangi na mabeshte zake, mimi sijui kama ameniwekea watu anifuatilie. Hasa ananifuatilia na mimi si bibi yake. Ni venye tu nimembebea peke yake.
Eh.
We, unaona best yangu. Hata namba yake nilipata.
Unajua mimi sipendi mambo ya mabeshte.
Hakuna.
Hadi unajua beshte yake hawezi kukuuza.
Best yangu haiwezi niuza. Best yangu haiwezi niuza.
Huyu anaongea nini?
He's a friend in need.
Unajua angekuwa
Wala haiwezi niuza.
mamake ningekubali. Lakini sasa so what's this?
Best yangu haiwezi niuza. Ulikuwa unatembea nje. Best yangu aliniambia huyu dem mwenye uko naye. That's why unajua. Kwa madem mwana slay queen hivi. Hata na regret manze.
So huyu alikuwa anaenda nje, ulikuwa unatembea nje na watu wengine?
Ni kama una yeah, juu best yangu information ananipatia.
Sienda alikuwa sasa unajua mimi sasa siwezi ongea. I'm just tired. You can see here. Mimi sitaki story mingi. Na get. So mimi naweza tu kuambia hivi. Hivyo ndio unaona. My friend, just take it. Venye unafikiria hivyo fikiria hivyo. Sawa? Wewe ndio ulikuwa unalibeba unalipeleka kwa wanaume na lala nao, si ndio? Wewe acha ufala jo. Sawa? Wewe take care of your child. Azalike. Unipe majukumu.
Ati akupea majukumu.
Si ndio mimi nacheza, mimi ndio mama, pesa kawaida, mimi nataka do. Yeah, yako na do, mtoto wake ndo huyu. You expecting you are going to be a father of one.
Ama wewe tu unataka kuruka ball.
Sisi wanakuruka.
Huyu anataka kuruka bola, sio na uruki.
Mimi siwezi ruka bwana. Siwezi ruka bwana.
Auruki, mimi ndo nakwambia uruki. Sasa mimi ndo nakwambia utajua mimi sasa nani?
Siwezi ruka. Walai. Mimi nangoja tu.
Auruki.
Yaani
Huyu hauruki. Mimi ndo nakwambia uruki. Haizi lelewa out of boundary. Nakwambia uruki. Huyu hauruki ndio mimi nakwambia utaruka.
mimi naomba tu God kama naweza jifungua hata kesho. Hii story tumalizane nayo. Juu hata hiyo pesa DNA nishaeka tu kando manze. Hiyo ni stress mbaya, sipumui manze.
Anakupatia stress.
Eh. Naweza kama
Gutu tu gurefu tu, gutu tu gurefu tu hadi haufikirika mwanaume. Marafiki zako wanakupeaje advice? Aje tu. Mtu kama urizo na aje. Si tulikuwa tumeongea story ya Daine tukamaliza. Ni nini nakusumbua wewe mwanaume? Unakuanga na akili ya watoto wadogo sijui unakuanga aje? Shida yako inakuanga gani? Muangalie, acha kuniangalia na macho za paka wewe mjinga hii. Umenitoa huko kwate na hii giza unilete huku kunifanyia ujinga kama hizi. Unaniuliza mbele ya kamera kama hii ni mimba yako. Wewe ni mjinga wa wapi wewe? Cha ufala. Hii ni mtoto wako atazaa nikuletee basi ule mjinga wewe.
Ya na lack words. Na lack words for real.
Unaweza lack words, sijui uko na akili ya watoto. Vitu zenye unafaa kuongelea za maana huwezi ongea. Unataka uongee vitu za watoto as in watoto wadogo. Yaani mafriends wako wanakuambia venye mimi kwa nchi zao ndio ulikuwa unanikula. Au ndio umenipea mimba. Ona huyu. Yaani tu mtu mrefu, mtu mrefu wa whole of you, unavaa sharpshooter, unavaa long, unavaa saa, unavaa t-shirt, unavaa kofia, unakuja ona hii punda. Ona huyu. Huyu ako na shida gani na mimi? Niache basi, kama hutaki kulea mtoto niambie.
My friend, najiweza. Hata kuna mwenye ananitaka na hii mimba na simtaki. Juu niko na ball.
Eh?
Achana na maisha yangu kama hutaki. Kama hutaki mtoto acha akae. Kwani ameshinda mtoto mmoja anashinda kulea? Ona huyu.
Esther.
Eish, mi sitaki ujinga. Ai.
Manze, nimelakata wapi?
Mtoto, mimi mwenye naenda kubeba 9 month. Ndio huyo tena niende sasa nizae. Alafu nataka kuletea kasheshe na mtoto wangu. Kama hutaki mtoto acha bwana. Kwani iko nini? Kuna watoto wangapi wamelelewa huku nje bila watoto wa baba zao? Na mama wamelea wako sawa. Kwani utanipea stress juu ya mtoto mmoja? My friend, I'm still young. I'm still on market. Nazaa hivi hata sasa hivi bado niko market. Usinione hivi. Ona huyu, msinipe kisirani kisirani 24/7. Achana mimi.
Mark. Eh?
Ni kunoma.
Mimi siwezi taka ujinga. Mtu wa mwanya lakini ufikiri. Yaani not there. Yaani akili yako afikiri.
Ti mtu wa mwanya lakini afikiri.
Yaani tu watu wasichana nakuona na sura sura, looks and deceiving. Ujinga mtupu uko kwa akili yako. Unasikia marafiki zako. Uko na akili gani wewe? Uko na akili gani?
Kwani sina akili?
Utaki una. Acha nikwambie hauna akili.
Kumbe.
Hauna. Utanidu, hauna akili.
Kanisa. Kumbe Mulamwah alikuwa anapitia tu kama mimi hivi manze ametulia.
Hauna akili bwana, hauna akili.
Depression is real for real.
Hauna akili. Ana huyu ako na akili gani? Yenye niko na boli yake, tulikuwa tumeongea kama tutapima mtoto DNA.
Kwa nini unamwambia hivyo?
Si nikakubali. Tutaenda DNA akizalika. Nini tena nanirudisha hapo mbele kama sijui story, sijui DNA. Jinga kama hizo.
Nimekwambia kuna best yangu ameniambia ni kama movement zako si fit.
Na, we mabeshte ndio mimi sitaki kusikia. Usiniongelee mabeshte wewe, achana mimi. Mabeshte kazi gani?
Okay, usini point usini point basi.
Nikupoint angoa nani? Cha kunibo, naweza kukupoint tena mara nyingine utanidu.
Usini point.
Mtoto ni wako. Atazaliwa, kutaki kulea kataa na usiwahi niuliza huyu mtoto. Hii ni kiumbe Mungu aliweka hapa ndani. Utaki, utaka kujua baba yake. Enda ujiulizie huko na matresi zako na mademu wengine, enda ukatiane huko, tafuta watu wengine huko. Chana mimi na mimba yangu nizae mtoto atanisaidia mbeleni. Nonsense. Hizi ndio mlikuwa mmeniitia. Hizi za ujinga mingi. Nonsense, oneni hawa.
We. Mark.
Hey, niambie Angel.
So sasa of course wewe umesema beshte yako ndo alikuletea mafununu, maybe alikuwa anaenda nje na watu wengine but amekatia hiyo.
Yeah, best.
Umeona venye ameongea hapo?
Hizo mimi naomba tu God manze kama naweza jifungua hata kesho. Nimalize na hii story manze. Niko na pressure mbaya. Wallahi siko safe hata. Nalala usingizi, sikuli, sishibi, sinoni. Manze.
But maybe do you think labda anaongea hivyo juu ako na ma moods, ma hormonal imbalance juu ya mtoto?
Maybe siwezi jua manze. So that's why ni noma. Mecha tu nifanye fununu yangu niongee nayo best yangu aniambie the real thing. Then kisha jua the way forward. Nitakuwa tu sawa nikiwait hizo results zingine.
But tena yeye kuna kitu yenye amesema like wewe unasikiliza mabeshte wako instead of kumsikiza yeye.
Kwani best yako Angel, best yake hizi kusaidia kama yako na kucheat? Best yake hizi kuambia.
Well, na kama huyo beshte maybe asemi ukweli.
So that's why nikisha prove, nimesha prove, unaelewa? Iko kwa process bado. Yeah, iko underway. Nafanya research zangu nikijua ni true then nangoja tu azae mtoto tufanye DNA. Kasi wangu then nitakuwa nimestart story ya wasichana. Yeah.
Wow, yani amekuumiza hivyo.
Angel ni noma.
Wow. So like does that mean hata haumtrust akikwambia mtoto ni wako?
Mi siwezi mtrust. I know that shit. Mi namjua. Namjua vizuri.
Na sasa like stories za doo bado huwa anakuitisha madoo mingi mingi.
Mi nalipanga tu rent. Nilikwambia siku hizi nalipa tu rent peke yake. Hizo zingine ni parents wa take over. After kuzaa mtoto maybe after DNA test ndio maybe naweza ona kama naweza support mtoto hii. Siwezi support kitu sioni. Unaweza lipa school fees haina mtoto hajazaliwa. Is it working? Yeah, that's why I'm waiting. Yeah.
Hey, mi hadi niko shocked. I don't know what to think. Of course tuta follow up na Esther na Mark some other time tuone Esther akicalm down. Juu sahii asha storm out na ameenda. That's been it for me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.